Jamani, mapenzi yanautesa moyo nalia. Oh, mapenzi, mapenzi kweli, heshima ya penzi pesa, hayo mengine yanafuatia. Yani unapokosa pesa kila siku utaumia. Oh, pesa umesababisha bebi wangu ni wewe ni wangu, wewe ni wangu, ni wangu, wewe ni wangu, ni wangu, yeah. Ni wangu, wewe ni wangu, wewe ni wangu.
Unaenda kufanya kazi yako vizuri. Na kila kitu namaliza. Uondoke na jiko.
Sawa.
Alafu leo nilikuwa nimekuandalia surprise.
Surprise nini?
Nimepika pilau. Nimepika na kuku wa kukaanga.
Wewe? Wewe? Pilau.
Pilau.
Ah, wewe thubutu.
Nimepika kabisa pilau.
Kabisa?
Wewe jana unielekeza jinsi ya kumpika yule kuku.
Ah, kweli ile usiku.
Nimeshampika, nimemuivisha vizuri. Sasa uko tayari twende tukale?
Basi tuwai. Tuwai.
Tuwai.
Tuma tuwai.
Pilau hiyo.
Pilau hiyo. Tuwai pilau.
Pilau hiyo.
Vizuri kabisa.
Pilau vizuri nimeshapika kila kitu.
Wewe.
Bro.
Niambie mdogo wangu.
Mbona uko kwenye hali kama hii? Nini shida?
Mdogo wangu.
Bro.
Najua utambui kitu. Kipepea kokote naenda. Leo hii kubwa. Nimeamini jalala. Ukubwa ni majonzi. Vingine ukubwa ni furaha, lakini ukubwa wangu sio furaha kwangu.
Hayo ni maneno ambayo umeyazoea kusema, lakini sijaelewa maana yake ni nini, yani unamaanisha nini? Kwa sababu umeongea kama mafumbo, sijakuelewa.
Mpaka nikakumbuka babangu aliniambia, mwanangu, nahitaji kutengeneza maisha kabla sijaondoka duniani. Kumbe ilikuwa ni usia wa kuondoka, ulikuwa ni usia wa kuniaga mimi, ulikuwa ni usia wa kuniachia majonzi mimi duniani. Kila hali nakutana nayo napambana kwa ajili yako. Leo hii napambana na hali kwa ajili ya Lydia. Leo hii faraja yangu nataka kuondoke kwa mtu mmoja tu, sababu ana pesa, sababu ana mali, sababu ana uwezo.
Bro, acha na hii mambo bro.
Utakimbilia wapi?
Sio kaambia mahusiano na Lydia, achana naye. Huna mali ya kumlipa yule mtoto, una mali ya kulipia bro yule msichana yule? Hauna hela bro. Hivi unataka mdogo wako labda mpaka niongeaje ndio ujue kwamba labda nakushauri kitu kizuri, eh? Kitu cha kunielewa kama mdogo wako. Kwa sababu nishakwambia yule binti huna uwezo wa kumlipia mahali, huna uwezo wa kumfanyia kitu chochote ambacho wazazi wake wanaweza kalizika. Sasa haya, kipi ambacho unaweza kumfurahisha yule mzazi wake na Lydia akafurahi katika maisha yake, na ukamchukua Lydia ukaja kuishi naye hapa nyumbani? Hali ya kwamba maisha yetu tu hapa nyumbani wenyewe ndio hivi kama unavyojua. Tunakula wenyewe kila siku mihogo, eh? Una maisha gani bro ya kusema wewe binti umlizishe? Haya, tuseme sasa ndio amekukabidhi hata wabule. Haya, humu ndani anakula nini? Kila siku atakula mihogo mtoto wa watu yule. Mtoto mwenyewe mwembamba yule. Umlete humu ndani sasa ndo kila siku tugombea mihogo. Bro, fikiria, achana na yule binti. Mwache kama amemtaka yule Paulo, sijui Paulo, mwachie amuoe.
Ndugu wangu, kumbuka Mungu ndio kila kitu.
Najua hilo bro, lakini kuna vitu vingine unajitakia mwenyewe. Mawazo hayo unajiletea mwenyewe, wewe mwenyewe. Mimi kila siku nakushauri mdogo wako unaniona kama vile mimi sijui ni aje. Ila bro nikwambie ukweli. Kwa mambo ambayo unafanya unajifanya kujiwazisha wewe mwenyewe. Binti wa watu simwache yule.
Nakumbuka kuwa Mungu alisema
Kama bro, kama nanili yako kama yani tuseme yule kama ni amepangwa kuwa wako, angekuwa wako toka zamani. Maana toka utotoni mnacheza cheza makopo, sijui ni nini, mara mlikuwa mnanibeba beba.
mdogo wangu,
Ila bro nikwambie kitu kimoja. Kuishi na mtoto, sijui kuishi na mwenzako yani kutoka utotoni.
mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu.
Subiri nisikilize kwanza bro, nisikilize kwanza.
Kumbuka Mungu alisema chozi la mtu haliendi bure kamwe. Hata mimi naamini chozi langu halikimbii kamwe.
Shida ni kwamba unang'ang'ania bro.
Chozi langu litalipwa.
Yaani maisha ambayo unang'ang'ania hayapo bro. Wewe tatizo yani Wahindi wanatuharibu sana. Kwa sababu wewe bro, yani unapenda sana kuangalia movie za Wahindi zile, yale mambo ya mapenzi. Na ndio maana mimi bro, kuna siku niliwahi kukuambia kwamba mapenzi waachie Wahindi, sisi kazi kazi huku. Sawa eh? Unasikia bro?
Sio mapenzi mdogo wangu niachie Wahindi. Mdogo wangu, nimekimbilia kwako ili unifariji. Nimekimbilia kwako mdogo wangu, nikajua ndio kila kitu. Sasa nikimbilie kwa nani? Lydia nilimfanya kama kuwa mama yangu. Wewe nilimfanya kuwa kwa baba yangu. Niliheshimu. Nikamheshimu Lydia, nikamheshimu, nikakuheshimu na wewe. Sasa ndugu wangu unanikosea. Kwa nini unanikosea?
Nisikie bro. Nisikilize bro. Yaani inatakiwa ufikie hatua usilazimishe maji yapande mlima.
Kwa nini unanikosea mdogo wangu? Basi. Basi.
Yaani wewe kitendo ambacho unakifanya unalazimisha maji yapande mlima.
Basi.
Lakini bro nikwambie hao ni maisha ambayo hayapo. Angalia nyumba tunaoishi cha kwanza. Ndani huna hata pochi. Ndani mwenyewe humu. Ikiwa inanyesha mvua, kulala kwenyewe tunalala tumeweka masufuria yale, sijui masinia. Sasa wewe unadhani ni maisha gani yule binti utakuja umtoe kule kwao umlete humu ndani? Haya, utajenga utaweka wapi bati hapa? Una hela kuweka bati kwenye nyumba ili mtoto wa watu asilowane na
Basi. Okay, nimekubalia. Nijua kimbilio yangu ni wewe. Basi acha niondoke. Acha niende kwa nyuma.
sio uondoke. Hapa tunajenga kama familia.
Hapana.
Mimi ni familia yako.
Hapana.
Sasa unapoondoka unaenda wapi bro?
Acha nikamlilie Mungu wangu.
Unaenda wapi? Kama sio riziki yako bro, itakuja yako. Wewe una force maji apande mlima bro. Subiri kwanza bro.
Hapana, niache. Naenda hapana, siwezi.
Kaka si ukae kidogo
Acha nikamlilie Mungu wangu huko nyuma. Bro, usingekuja. Bro, ningebaki mwenyewe.
bro.
Ama Jozi nikajua tunalia wote wawili. Leo hii Jozi nilia peke yangu. Haona.
Mapenzi mapenzi. Mapenzi tuachie tu Wahindi. Bongo huku ni kazi kazi. Mimi mbona mimi sina hayo mambo. Alafu namshauri naonekana sijui mimi na bahati mbaya tu. Kwa sababu namshauri kakaangu anielewe hata anielewi.
Mama, hivi Lydia yuko wapi?
Ameenda mtoni eh?
Na makanda atakuja kuyatwanga saa ngapi?
Atatwanga tu. Nafikiri atachelewa kutwanga.
Anasubiri mimi sitwangi. Yaani leo mama uyapike kama ya ile siku, hamna kupika bado.
Odi odi humu ndani.
Tuko huku uwani. Tumepata mgeni.
Ah. Wani.
Tuko huku. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Habari yangu mama?
Ni nzuri.
Oh.
Karibu.
Asante. Sasa mama, mimi nimekuja na ujumbe mzuri. Si unamjua yule mgeni wangu aliyekuja hapa kijijini?
Yule mgeni wako yule.
Yule mgeni.
Namjua.
Sasa nataka muoe yule binti yako.
Mwanangu Lydia.
Ai, huyo huyo.
Itakuwa vyema.
Vyema.
Itakuwa vyema sana.
Ah?
Nitamshukuru Mungu.
Ah?
Nitamshukuru Mungu.
Eh. Kwanza amesema kabla sijaongea chochote kwanza ni nani. Hiyo ya chai. Hiyo ya chai.
Ni hela. Huyu Sefu sasa. Kwa heri.
Hiyo ni hela hiyo, yani huyo ni tajiri, yani ukishakubali.
Hizo utapata hata mara 4 mara 5.
Yaani hizi za chai tu.
Yaani hiyo ya chai yaani ukishalizia utapata hizo za kujaza hata hilo sania.
Zinanukia.
Sasa
yaani yule muuza muhogo alituletea kaa hivi kamoja tu kamoja tu kaa hivi kamoja.
Yule kwanza ana nini yule? Yani kula yake ni nini? Kunywa yake ni nini? Kama sijamwajiri ajara yule.
Ndio anapigaga vibarua kule.
Kwangu kule. Kule mashambani. Sasa mama, cha kufanya naomba ufanye mchakato. Nikija nikute mambo yako safi. Nataka aondoke na jiko kwenda mjini.
Mama. Mama,
Shika na wewe hizi. Yaani Lydia leo.
Mama, hamna kuchambua mahindi, si ndio?
Hakuna kuchambua mahindi. Si tunapeleka mashineni tu leo.
Ah? Sasa mama, mimi sasa nasubiria majibu yako.
Yaani wewe nenda. Yaani hapo umeshamaliza kabisa. Haya. Na unasema bado?
Yaani hapo bado mama, yani mimi nategemea majibu mazuri, nataka urudi na jiko mjini.
Yaani hapo kwisha habari umeshamaliza kabisa.
We.
Kweli kabisa.
Usiniambie basi.
Hata kama alikuwa na wachumba pembeni pembeni, tutavunja vunja.
Yaani yule nataka aende mjini na mwanamke. Yule mrembo tena mwanao alivyo mrembo vile. Sasa mimi nasubiria jibu lako, ngoja mimi niende. Nikirudi nategemea majibu mazuri.
Yaani baba, umeshamaliza kabisa. Yaani nyanyuka kidogo mwanangu. Asante sana kwa kutuletea hela. Yaani sasa hivi tutakuwa tunaimba tu. Ukayiwaro pondola na numba tabinema herere herere mayo ma herere herere.
Ah, mimi naenda sasa.
Haina haja hata ya kukusindikiza wewe, nenda tu. Amesha mahela. Yaani nyingi. Yaani Lydia hapa sasa.
Mama.
Sasa Lydia sasa.
Si nilikwambia
atakubali, lakini kwangu mimi hata kwa kamba nitamfunga, ataenda mjini.
Mama, mimi na njaa.
Una njaa? Si chai hii hapa imeshaiva.
Mama, nimeenda shambani nimechoka. Dada naona jinyoosha mwenyewe.
Sijamaliza.
Hebu leta nikunawishe. Moja moja.
Moja nimalizisha. Unaona unavyolainisha maji jamani.
Basi mwenyewe ndio
Hauna ustaarabu, ustaarabu zero kabisa.
Tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, Mungu tubariki chakula chetu, kitakase kipe nguvu ya kutumikia vyema. Amen. Mimi na chai bibi.
Mama, ununue chupa.
Be.
Hizo chupa.
Mimi nitarudia kununua chupa, nimepata chupa hela yangu.
Wewe tununulie chupa, chupa gani za aibu aibu?
Nikavunja vunja.
Simwambie Sefa kununulia.
Na wewe naomba uniache usinivuta.
Mimi nakwambia ukweli.
Ehe. Lydia mwanangu.
Be mama.
Na jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Hivi unamjua yule Paulo?
Yule anayotokea mjini? Eh, namjua.
Mimi nilikuwa nataka mwanangu akuoe.
Niolewe na Paulo mimi mama? Umesahau kama mimi na Sefu ni wachumba?
Nimechoka na mambo ya Sefu wako. Muda mrefu mno. Miaka miwili, uchumba gani huo wa miaka miwili? Tunasubiria tu, tunasubiria tu Sefu Sefu. Akitaka kuleta hela ka 5,000.
Mama.
Tumechoka, tunataka tupewe mahali nyingi.
Mama, mbona huna shukrani wewe?
Shukrani ya nini sasa?
Mtu alivyokuwa anajitolea hivyo anakuja ananisalimia, muda wote ni jamani mama, kweli. Mimi nitoke hapa niende kweli nikaolewe mjini, niende mjini, mtu simfahamu. Sijui huko anaishi vipi, sijui ana maisha gani, niende nikaishi huko kweli.
Hata kama unampenda, inafikia hatua inachosha.
Sasa unachoka.
Imekuwa kama wimbo.
Sasa unachoka mama. Mimi ninaolewa sijachoka, wewe ambaye ni mama mkwe unaanzaje kuchoka?
Inafikia hatua inakera.
Mama. Sio Paulo kwa kina Jaiboi.
Sasa
Dada.
Olewa. Yaani dada, hebu one hivi vitenge unavyojifunga, lakini ukiolewa ukienda mjini utakuwa unavaa nguo nzuri. Utavaa hizi hadi lini sasa?
Nenda na wewe ukaolewe uache kuvaa masempele haya.
Kwani mimi ni masempele? Mimi si bado mdogo.
Naomba mniache mimi nile. Nasikia njaa.
Yaani utaolewa na Paulo. Nasema hivi utaolewa na Paulo. Labda kama sijakutoa tumboni humu unaolewa.
Mama, mimi nimesema siwezi kuolewa na Paulo. Nampenda Sefu. Kwa nini niolewe na Paulo? Wakati mimi nimechumbiwa muda mrefu.
Nasema hivi, yule atakayeleta mali akiwa wa kwanza hapa, utaenda naye huyo huyo.
Sasa sikiza nikwambie, Sefu awe wa kwanza awe wa mwisho, mimi nitaolewa naye tu. Ndio nishasema siwezi.
Unapishana na mimi eti?
Mama,
nasema hivi, utaolewa na Paulo.
Ndio nishasema siolewi sasa. Kaeni mnywe na chai.
Lydia!
Jamani, mapenzi yanautesa moyo nalia. Oh, mapenzi, mapenzi, kweli heshima ya penzi pesa, hayo mengine yanafuatia. Yani unapokosa pesa kila siku utaumia.